Amen.
Yesu ndio alikuwa mnanifurahia pale. Leo imekuwaje tena?
Amen.
Hali mwanadamu jinsi alivyo usiwekeze kwake.
Cheers.
Msaada wetu uko katika Bwana.
Amen. Amen.
Bwana akusaidie.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akikusaidia akutangazi.
Cheers.
Mwanadamu akikusaidia atakutangaza.
Deal.
Mwanadamu akikusaidia atakutangaza.
Amen.
Atakwambia wazi. Kwa watu atawaeleza wazi.
Deal. Cheers.
Mambo ya chumbani kwako utayakuta huko. Unajiuliza na hili nalo. Alafu ogopa, ogopa fimbo inayotoka kwako inakuchapa inakuumiza mno.
Amen.
Hadi unajua kabisa mimi hapa hivi nimekula furu leo. Unakwenda kwa mafulani unaambiwa hivi, fulani ametoka kuniambia mambo yako yote. Si leo umekula furu wewe. Hadi hilo tu moja. Na pale nje unatoka kupima maganda mayai ya juzi. Halo.
Amen.
Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Mimi ndio maana mtu akinipa hela huwa nakula. Kama Bwana hajasema chochote huwa naila. Halo. Kwa sababu utasikia hata ile suti aliyovaa pale mimi ndio nimemshonea. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Utasikia hata vile viatu alivaa pale mimi ndio nilimnunulia. Halo.
Amen.
Mwanadamu anaweza kuambia tupo pamoja.
Cheers.
Ukasema ndio, wakaitika hamna. Wewe ukajua wameitika amina.
Deal.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Wekeza moyo wako kwa Mungu.
Cheers.
Tumaini Bwana.
Amen.
Msaada wetu upo kwake.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria.
Deal. Cheers.
Akasema, Wayahudi hawa wanyonge watafanyeje? Hadi kuna watu wanakuita wewe ni mnyonge, utafanya nini? Halo? Je, watafanyiza boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watafufua mawe? Watafufua mawe kwa mawe ya kifusi, nayo yatateketeza kwa moto? Mstari wa 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, hata mbweha angekibomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaongea na mtu, yaani wanaongea afu baadaye hata mmoja akusupport anaingia afike kokote. Wewe sikio umenunua kinguo chako kizuri,
Deal.
unajizungusha, unadhani labda watu watakwambia umependeza.
Cheers.
Hujakaa kidogo unasikia hiki nacho ni kinguo gani?
Deal.
Halo?
Amen.
Hadi kwako namuuliza mtu nimependeza? Na hiyo baadaye atakuelezea ndio, akwambia hata hujapendeza.
Deal. Cheers.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hadi jikubali kwanza wewe. Kwa kuwa Bwana amekusaidia ukapata hela kununua hiyo nguo, jikubali kwanza wewe. Sawa? Sawa? Unavaa kiatu kako karefu, unaweza kutembea, unadhani labda watu wakwambia huyu ni anatembeaje?
Cheers.
Unaweza kujiuliza maswali, nimewakosea nini hapa?
Deal.
Halo? Halo? Kama ni binti sana umenunua kisuruali, unatembea kwa watu unakuja kujiulizaje? Unasikia wanaongeaje? Yaani watu wengine kwa wanajua maumbo yao, wasinge wanapata suruali. Halo? Unasikia kabisa hivi. Unasema mnasemaje? Sasa hizi. Halo? Kile ulichokipata kikubali kwanza wewe. Hadi mimi waga nipogo hivi, nikupe siri moja. Sababu najua chochote nilicho nacho mimi ni Mungu amenipa. Kwa hiyo wewe uniambie nimependeza au sijapendeza, hiyo haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi mwenyewe cha kwanza najikubali. Alicho cha kwanza, nikivaa nguo mimi damu yangu ni ya nguo. Kwa hiyo naweza kujizoesha kuanzia leo, Mungu amenivisha mwaka mzima. Mungu amenivisha mwaka mzima.
Cheers.
Kwamba nile dagani Mungu ameruhusu nizile.
Cheers. Amen.
Nivae nguo vizuri, Mungu ameruhusu nivae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afu uone kama kuna watu wa nje watakusumbua.
Amen. Cheers.
Umesikia?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Wewe mwenyewe anza kufanyaje? Wewe mwenyewe anza kufanyaje? Ukishajikubali wewe, afu wao wa nje watasema mchana. Kumbe unajua kabisa.
Hangaika na Bwana.
Amen.
Tengeneza mahusiano yako na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kutengeneza mahusiano yako na watu. Biblia inakwambia tafuta kuwa na amani na watu wote.
Yes. Ndio.
Umesikia?
Amen.
Yesu mara nyingine kutafuta amani alibidi atengeneze kikoto akaingia mule karudi chapa sana, chapa sana.
Yes. Yes. Yes.
Umenielewa?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Mtu akikuumiza mara kwanza usimsogelee tena mara ya pili, atakuumiza zaidi.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Huyu mmoja huyu anaitwa Tobia
Ndio.
Mwamoni. Alipokuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angekibomoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unajua kwa kaela umekatoa wapi? Umepika bidhaa yako nzuri, unapitisha kwa wateja. Yaani mtu anakula, anatupa kule. Wewe umepika manini haya? Na ndio umeanza biashara siku ile ya kwanza.
Ndio.
Halo?
Amen.
Kumbe huyo mtu alikuwa anakula tumbaku muda sio mrefu. Alichokionja kile kaona ladha haipo, sio ya tumbaku. Halo? Usife moyo. Usife moyo. Wauza maji wanajua unamuuzia mtu maji anakunywa hivi. Usikie maji mbona sielewi ladha yake. Ni ya wapi haya maji? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, maji yoga na ladha. Eh? Nani anaweza kuniambia ladha ya maji? Eh? Wewe sio mtu akwambia tu, "Ai, maji ya leo ni matamu." Kwa sababu ya ubaridi, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Au kwa sababu ya sukari yameitwa chai? Usipunguziwe mwendo na mtu yoyote.
Amen.
Chochote unachokipata ni Mungu kakusaidia akakupa.
Yes.
Kwa hiyo mtu yoyote asikuhukumu.
Amen.
Ikiwa ni Bwana mwenyewe ameruhusu upate hiyo suruali uliyovaa.
Ndio.
Ikiwa ni Bwana mwenyewe ameruhusu upate hiyo shati uliyovaa.
Ndio.
Ikiwa ni Bwana mwenyewe ameruhusu upate hiyo hela ya kwenda saluni.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ikiwa ni Mungu mwenyewe ameruhusu upate hicho kiatu, mtu yoyote asikuhukumu.
Amen. Yes.
Sawa?
Amen.
Wapo. Hii ni kabla ya Kristo.
Ndio.
Hii Nehemia ni kabla ya Kristo.
Ndio.
Hii Nehemia ni miaka 700 kabla ya Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya Kristo watu wanaodharau huwa wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura ya 4. Ndani ya mstari wa 4. Sikia ee Bwana. Tunahitaji watumishi kama hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tukikutana na wavimba macho kule nje, wavunja moyo, tunahitaji watumishi kama hawa. Ngoja nikusomee.
Yes.
Hii Nehemia sura ya 4 nimefika mstari wa 4. Sikia ee Mungu wetu, maana tumedharauliwa. Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyako. Ani chochote wanachokisema juu yako kirudi juu ya vichwa vyao.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shimo wanaokuchimbia wakadumbukie wao, na mtego wanaotega ukawanase wao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtumishi huyu tunamhitaji hata kizazi hiki aje.
Yes.
Akasimama akasema,
Ndio. Yes.
sikia ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa.
Ndio. Yes.
Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Amen. Ndio.
Halo.
Amen.
Kwani wangapi wametekwa kwenye nchi ya uhamisho? Ulitoka kwenu unaenda kutafuta maisha, lakini umefika tena kule umekuwa tena mtumwa, unatumikishwa.
Ndio.
Ni kutekwa hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kutekwa.
Amen.
Unapoishi utumwani huko, una uhuru wako, umejenga, umepanga. Halo, sema kwa jina la Yesu, natoka kwenye upangaji, natoka kwenye utumwa kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Natoka kwenye utumwa kwa jina ya mashetani.
Nyama shetani, achia vitu vyangu kwa jina la Yesu.
Achia vitu vyangu kwa jina la Yesu.
Achia mali zangu kwa jina la Yesu.
Achia mali zangu kwa jina la Yesu.
Achia viwanja vyangu kwa jina la Yesu.
Achia viwanja vyangu kwa jina la Yesu.
Achia nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Achia nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Achia pesa zangu kwa jina la Yesu.
Achia pesa zangu kwa jina la Yesu.
Watolewe.
Zako wawe mateka katika nchi ya uhamisho.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Ndio, hadi anapokwenda kambini asirudi na hela, arudi na madeni anadaiwa.
Yes.
Unaionaje hiyo?
Sorry.
Ule muda anawaza, unafikiri ataanza kukushambulia. Anaanza kuwaza hivi, kodi ya nyumba nalipaje?
Ndio.
Hivi ada watoto nalipaje?
Ndio.
Unajua mara nyingine yule jamaa akaimba yule wa Morogoro, adui yako muombeni. Hata akiwa shujaa atainua mikono yake juu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mara nyingine unamwambia Mungu, adui zangu wakose furaha, wakose amani.
Ndio. Yes.
Wakisha kula wakajisahau, wanaanza kutafuta sabini wa kukutesa.
Ndio.
Halo.
Amen.
Lakini wakiwa na njaa, shetani anajua ili watu wakose amani hao, tuwape madeni,
Ndio.
kausha damu.
Yes.
Halo.
Amen.
Unafikia mtu atakuwa na kwanza hata kwenda kupigana, ataanza na kiburi. Wewe unajiuliza kwa nini Dar es Salaam sasa hivi imetulia? Kila mtu anadaiwa. Ni wachache mno ambao wadaiwi. Bwana Yesu asifiwe. Hadi mtoto anawaza nikipendeza nikikutana na mdeni wangu hapa, ataniambia ni hela yangu ya kunilipa una, ila hela ya kuvaa vizuri unayo. Siku zote zile ngojera zile lelelele hazipo. Unazisikia? Wewe mkazi wa Dar es Salaam unazisikia? Eh? Unazisikia? Pamepoa. Chezea kausha damu wewe. Wewe acha kitu kinaitwa kausha damu. Hadi mtu anawaza nikienda tu sokoni kwenye bucha la nyama nikakutana na mtu ananidai. Sirudi na nyama.
Ndio.
Halo?
Amen.
Mtu amepoa. Hata wazururaji mjini siku hizi hawapo.
Yes. Yes.
Haja kutane na anayemdai.
Ndio.
Eh? Mweko wewe binti yangu, kijana wangu, uwe kuja kanisani kuomba. Labda mjini Mungu atakuinulia mtu akulipia madeni, urudi tena town.
Amen. Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa? Acha kukata.
Amen.